Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen bwana huko Marekani. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana Harmonize yuko Marekani, na akiwa yuko Marekani bwana anaendelea na show zake kama kawaida, na hivi karibuni ni kwamba hii ni kama ameshafanya show sehemu mbili kulingana na ratiba jinsi ilivyo, na ukizingatia kwamba leo ni mnamo tarehe 13 mwezi Mei. Ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi Mei, kwa mujibu wa ratiba ya Harmonize katika tour yake ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy World Tour, ni kwamba tarehe 13 leo anatakiwa kuperform huko Seattle, Washington, ambapo tayari kuna majimbo mawili huko Marekani amesha perform kama vile Phoenix na Indiana tayari amesha perform, lakini leo tarehe 13 anatakiwa kuperform Seattle, Washington, and then tarehe 19 anatakiwa kuperform Los Angeles. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo ratiba ya Harmonize the way ilivyo. Sasa basi ni kwamba leo wakati amechill hotelini kwake ambapo amefika, ni kwamba Harmonize bwana amerekodi video, na katika hiyo video bwana tumenotice kitu kingine kipya kutokana na the way mambo yalivyo kwa upande wake yeye Harmonize. Ni kwamba tumenotice kwamba jamaa bwana ameongeza tattoo nyingine usoni. Nadhani tumeshazungumza mara nyingi sana kuhusiana na hii situation ambayo Harmonize sasa hivi ana roll nayo. Ni kwamba Harmonize bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na tattoo nyingi zaidi, lakini sio tu kwamba ana tattoo nyingi jamani, kama vile amevunja record. Huyu jamaa bwana yeye ana tattoo kubwa kuliko wasanii wote. Yani Harmonize ndiye msanii ambaye ana tattoo kubwa kuliko wasanii wote. Huyu jamaa bwana ana tattoo mgongoni. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize ana tattoo mgongoni ya kichwa cha tembo. Umeona? Jamaa bwana ana tattoo mgongoni ya kichwa cha tembo, lakini pia vile vile ukiachana na tattoo hiyo ambayo amechora mgongoni ambayo ni kubwa kuliko wasanii wote. Ukiangalia wasanii wengine wote hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anaonekana na tattoo kubwa kama ambayo Harmonize amejichora mgongoni. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice kwa Harmonize ni kwamba jamaa ana tattoo nyingi sana mpaka miguuni. Na yeye ndiye mmoja kati ya wasanii ambao wamethubutu kuchora tattoo ya sura za watu. Huyu jamaa bwana alichoraga sura ya Magufuli ambayo yuko nayo mpaka sasa hivi, ana sura ya Diamond, ana sura ya mamake mzazi, ana sura ya Paula na mama yake Kajala, lakini hizo amezifuta. Lakini still jamaa ni moja kati ya wasanii ambao wana go all the way out wakati ukizungumzia swala zima la tattoo. Umeona bwana. Lakini pia ukiachana na hayo ni kwamba pia tumenotice kwamba Harmonize bwana amekuwa ni msanii ambaye ana tattoo nyingi kuliko wasanii wengine. Yaani ukimwangalia huyu mshikaji, yani mwili wake umetapakaa tattoo, na yeye ndiye msanii pekee ambaye amethubutu mpaka kuchora tattoo usoni. Umeona ana tattoo fulani hivi upande wa kushoto wa uso wake, ambao hii bwana ni tattoo ya nyota tatu. Amechora nyota tatu pale usoni, lakini pia upande hicho ndo kitu ambacho hizo ndo tattoo ambazo alikuwa nazo. Sasa wakati katika tour hii hapa ambayo yuko huko Marekani bwana, Harmonize ameamua aongeze tattoo nyingine. Umeona? Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajawahi kutarajia kwamba Harmonize anaweza akaongeza tena tattoo nyingine usoni. Bwana, kwa sababu watu wengi sana of course wanapenda sana kuchora tattoo, lakini wengi wanapenda sana kuchora tattoo sehemu ambazo unakuwa unaweza ukazionyesha tattoo zako au ukazificha. Kwa mfano, ukichora tattoo kifuani unaweza ukaamua okay, leo ionekane, labda nitembee kitumbo wazi au nipige picha kitumbo wazi tattoo yangu ionekane, au leo isionekane navaa shati. Umeona? Na wengine wanachora tattoo mikononi, sometimes wanajua kabisa kwamba naweza nikachora tattoo mkononi nikaiacha ionekane au isionekane. Lakini kwa upande wa Harmonize bwana, yeye ameamua achore tattoo usoni. Yani kama the way hii ni desturi ambayo tumeiona sana kwa marapa wa kule Marekani ambao ndio uwaga wanaamuaga kuchora tattoo usoni. Umeona? Marapa wengi sana kule Marekani bwana uwaga wanachora tattoo usoni. Watu wengi sana uwaga wana sita sita sana kuchora tattoo usoni, ni kutokana na kwamba wanahofia kwanza kabisa jamii itawachukuliaje swala hilo la kujichora tattoo usoni, kwa sababu ukijichora tattoo usoni bwana ujue kabisa kwamba wewe huwezi ukaajiriwa sehemu yoyote na tattoo zako usoni. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatoa ajira hususan kama ofisi za serikali au sekta binafsi, sehemu za heshima kidogo, huwezi ukapewa ajira iwapo kama umechora tattoo usoni. Sasa Harmonize yeye bwana Kwa upande wa Harmonize yeye bwana anaonekana wala hajali kabisa kuhusiana na swala hilo. Kutokana na hii issue ambayo imejitokeza ni kwamba jamaa ndo kwanza anazidi kuongeza tattoo nyingine usoni. Na hii bwana ni sio kubwa sana hii sasa, kwa sababu nimekwambia kwamba alichoraga tattoo before ya nyota tatu upande wa kushoto mwa uso wake. Sasa upande wa kulia mwa uso wake bwana ameongeza tattoo nyingine ndogo tu, tiny tattoo bwana, naweza kusema hivi ni tattoo fulani hivi, ambapo awali nilivyoiona bwana nikadhania labda amechora tattoo, maana ni pembeni kidogo mwa jicho. Umeona? Nikadhania labda amechora ile tattoo famous sana ambayo ilishawahi kuchorwaga tokea enzi hizo za mwaka 2010 huko, zile tattoo za Lil Wayne ambaye ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Marekani ambaye alikuwa amechora tattoo za namna hiyo, tattoo fulani hivi za machozi. Nilidhania kwamba amechora na yeye pia tattoo ya machozi, ambapo nadhani haja, lakini kumbe hakuchora hivyo, kwa sababu ukizingatia pia tattoo nyingine hizi huaga zina maana. Sasa tattoo ya machozi bwana huaga inaonyesha kwamba ni mtu ambaye ameshawahi kumtoa mtu uhai, ndo huaga anachora tattoo hiyo ya machozi usoni. So Harmonize hajachora machozi, ila amechora kinyota kingine kidogodogo, kama yani ni kinyota kama kimsalaba hivi. Yani ukikiangalia vizuri, tumejitahidi sana kukizoom tuweze kukiona vizuri, tujue kwamba ni nini. Inaonekana kama nyota, lakini ukiangalia sana unaona kama vile ni msalaba fulani hivi, ambayo ndo hiyo tattoo mpya kabisa ambayo Harmonize ameamua kuichora usoni kwake. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya tu realize kwamba jamaa bwana amekuwa ni muumini mkubwa sana wa tattoo bwana. Yeah. So ni issue ambayo kiukweli hatujajua kwamba watu wake wa karibu wanalizungumziaje hili swala, kwa sababu kwa kawaida ni kwamba watu wakishaonaga kwamba sasa unapotea, unafika mbali, uwaga kama vile uwaga wanakuzuia, kwa sababu mtu ukishaanza kuchora tattoo bwana inakuwaga ni kama kuna watu ambao tunafahamiana nao na wenyewe pia wana tattoo, wanasema kwamba hivi vitu bwana vinakuwaga kama vina addiction fulani hivi, yani kwamba leo utaanza kuchora kitattoo kidogo, kesho yake utachora tena sehemu nyingine, hivyo hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo tena unakuwa kama muumini fulani hivi wa tattoo hivyo. Ndo the way nadhani sasa hivi hapa ndo nadhani Harmonize bwana anaweza akawa yupo katika hiyo stage kwamba jamaa bwana amekuwa anapenda tattoo kupitiliza, na kama unavyoona ni kwamba Harmonize bwana amekuwa anachora tattoo nyingi sana mwilini mwake. So hiyo ndo tattoo mpya bwana ya Harmonize, na hii ni moja kati ya update ambazo hazija trend sana, hazijasambaa sana mitandaoni. Nadhani watu wengi sana hawaja notice hii issue kwamba Harmonize ana tattoo nyingine tena usoni. Ndo maana hakuna leo hatutosoma comment wala the way ambavyo baadhi ya page huko mitandaoni zilivyo respond kuhusiana na hii issue. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ya Harmonize kuendelea kuongeza tattoo mwilini mwake, hususan mpaka usoni ameongeza tattoo tena nyingine? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.